That are in existence the other way. Vitu ambazo zimekuwa zikionekana katika hiyo njia ingine. You overturn them. Watu wamekuzoea na ile habari moja. Watu wamekuzoea na ile maisha moja. So you overturn the things that exist. Bad things that exist in your life. You overturn them. And the only way to overturn them, it is when you have the power and the capacity in your spirit to overturn them and to overthrow them. Bwana asifiwe. As a believer, you need that power. And hiyo nguvu inatoka wapi? Inatoka wakati kenye umetoka kufanya saa hii, ndio utapokea nguvu. Connecting your spirit to take things of the spirit. Ndio utakuwa na uwezo ya kuoverturn and you are overthrow. The Bible says in the book of Genesis 25 verse number 21. Genesis 25 verse 21. Ndio uelewe. Kuna watu walizaliwa na problem. Kuna watu walizaliwa na matatizo already kwa maisha yao. Wakazaliwa nayo. Wakajikuta nayo. So kama ulijikuta na hiyo shida, unafaa uamue, unafaa udecide to overturn and to overthrow. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba now Isaac pleaded with the Lord. Isaac pleaded with the Lord for his wife. He pleaded with the Lord for his wife because she was barren. The wife of Isaac hakuwa anazaa, alikuwa tasa. What happened? Isaac pleaded. Isaac decided to overturn barrenness akuwe fruitful. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye ni tasa, tunageuza hii habari ya kuwa tasa. Natangaza leo hii utapokea baraka kwa jina la Yesu Kristo. Isaac pleaded with the Lord for his wife because she was barren, and the Lord granted his plea, and Rebekah his wife conceived. Huyu ni mama hakuwa anazaa. Huyu ni mama hakuwa na mtoto. Lakini akaamua, akasema my wife, lazima utapata mtoto. Akaingia kwa vita za ulimwengu wa kiroho, akaanza kuoverturn, akaanza kuoverturn. Hebu ona kenye kili happen. Next verse, verse 22. The Bible says what? But the children struggled together within her. It means akapata mapacha kwa tumbo. But these children, they struggle kwa tumbo. Wakaanza kumsumbua. Mama amebeba mtoto, watoto wakaanza kumsumbua kwa tumbo. Watoto wanamgonga gonga tush tush kwa tumbo hapo. Mwingine anakaa vile anataka. Unaonanga vile mtu ajui kulala, analala kama amerusha miguu hivi. Ukiwa kwa tumbo ya mama yako ulikuwa unasumbua mama yako hivyo. Wakaanza kustruggle together within her. And she said, if all is well. Sikia vile mama analia. Mama mwenye anasikia machungu anagongwa gongwa ngumi na watoto wawili kwa tumbo. If all is well, why am I like this? Kama kila kitu iko sawa, kwa nini niko hivi? Kwa nini naishi hivi? Mbona nasikia ni kana kwamba hii tumbo si yangu mpaka natembea hivi? If all is well, because my husband pleaded with the Lord, ndio nipate mimba na nimepata. If all is well, why am I going through this? If all is well. Bwana asifiwe. If all is well, why are you not succeeding? Why are you not overcoming your problems? Why are you not doing what you want to do? If all is well, if all is well, why are you not going where you want to go? Why are you not doing what you want to do? If all is well, things will be well when you decide to overturn them. Things will be well when you decide to overthrow them. And I pray for you. May you overthrow any evil thing in your life. May you overturn every evil thing in your life. In The mighty name of Jesus. Akasema ya kwamba if all is well, why am I like this? So she went to inquire of the Lord. Pia yeye akaenda kuuliza Mungu, Ngai, Ngai mwathani, niki kioru nami? Ni nini mbaya na mimi? Niko na mimba na nahisi ni kama si kuzuri pande hii. Bwana asifiwe. Nahisi kama si kuzuri pande hii. Hapa kuna tatizo. Verse 23. And the Lord said to her, two nations are in your womb. Nchi mbili, watoto wawili wako kwa tumbo. Mungu akamwambia, when he inquired, akauliza Mungu, Mungu akamwambia, two nations are in your womb. Two people shall be separated from your body. One people shall be stronger than the other, and the older shall serve the younger. Hebu sikia era. The older, ule mkubwa atatumikia mdogo. Sikia vile wachawi wanageuza vitu kwa tumbo. Wewe umepokea tu mimba, alafu mtu anaona mimba yako anaanza kugeuza vitu kwa tumbo yako. Anaigeuza hivi. Anasema utazaa lakini hawatakusaidia. Utazaa lakini utahangaika. Utazaa lakini kwa machungu. Sasa huyu wakati bwana yake aliplead na Mungu, maana alikuwa barren, hakuwa anapata mtoto, kisha akapokea mapacha, naye akaanza kusikia vibaya, akaanza kusikia kutefutefu, anasikia anatamani chipo, akiletewa chipo na mzee hataki, nataka yogurt, akinunuliwa yogurt hataki, anaambia bwana yake ungenunua ile ya vanilla, akiletewa vanilla anasema nataka strawberry, akiletewa strawberry anasema mimi nataka ingine. Sasa umesumbua mzee, lakini sio kupenda kwako. There is somebody aligeuza. Bwana asifiwe. Uzae lakini uzae kwa matatizo. Oh, nataka ugali melala. Hakuna mzee anakuambia hakuna ugali melala, nataka kukula mawe. Unaenda kwa ukuta ya mtu har, har. Unakula mawe. Sasa wewe unateseka tu, unateseka tu, ndio mpaka unaona miguu imefura, ni kama uko na kweshako. Ni kwa sababu ile mimba umepata, you inquired, lakini mtu akatuma roho, mtu akaoverturn na kuambia leo hii pokea uwezo ya kuoverturn maroho yote itatumwa, maroho yote itatumwa izuilie baraka yako. May you receive the power to overturn them. May you receive the power to change them. May you receive the power kwa jina la Yesu. Mungu amekupangia baraka, lakini wao wamepanga kuisha kwao. Na pokea nguvu, pokea nguvu ya kubadilisha, pokea hiyo uwezo ya kubadilisha kwa jina la Yesu Kristo. Today we decree and we declare we are overturning any evil forces. We are overturning any challenges of life in the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe. Kasema ya kwamba mkubwa atatumikia mdogo. Wapi? Ishaifanyika wapi? Wewe ushaiona mkubwa anatumikia mdogo? Ni mdogo anafaa kumtumikia mkubwa. Mdogo ni anafaa kumtumikia mkubwa. Next verse inasemaje? Verse 24. Verse 24. The Bible says, so when her days were fulfilled, wakati miezi 9 imefika. Miezi ushabeba mimba mama. Miezi 9 imefika. Umeteseka, umesema if all is well, why am I going through this? Mpaka daktari anasema, mam, mimi sioni shida uko nayo. Ni kulala umelala vibaya. Maana daktari amekosa kukuambia kitu yenye atakwambia, akwambia ni kulala umelala vibaya, enda ulale vizuri. Lakini wewe unaumwa, unajua there is something is wrong with me. Ni kulala umelala vibaya. Ni ulilala ukijifunika, ukijihuamola. Hua. Lala vizuri. Bwana asifiwe. Ukafinya wato, ndio maana mtoto anakusumbua. Lakini si hata hiyo, kuna tu kiroho kilitupwa. Kuna kiroho kilitupwa. Mpaka ukiona mzee ameingia kwa nyumba unatabika. Pa! Yaani itaki, ni roho imetumwa. Bwana asifiwe. Mzee wako mwenye anakulisha anafanyia everything, ukimwona akiingia kwa nyumba, pa! Unatabika. Ni roho. And the first come out red. Wa kwanza akatoka kuwa red.
He was like a hairy garment all over. Nywele iko kila mahali na ni mwenyekundu. So they called his name Esau. Wakamuita Esau. Twende next verse, verse 26. Afterward his brother came out. Ndugu yake akafuata. Si hawatokangi mara moja, mimi sijui wa mama wanatokanga once huwa. Mmoja ndiye anatangulianga, si ndio? So wa kwanza akatoka akiwa na nywele, ako na manyoya kila mahali. Akisha akaitwa Esau. So afterward his brother came out and his hand took hold of Esau's heel. Hey, sikia huyu mdogo, wakati huyu ametoka wa kwanza, huyo mdogo akaenda akashika miguu. Wewe mbona unanitangulia kutoka? Amemshikilia miguu. Mtoto mwenye hata hajui anything ashashikilia miguu ya mwenzake. Hebu ona uchawi vile inafanya. Ushaisikia hiyo? Bwana asifiwe. Afterward his brother came out and his hand took hold of Esau. Kashika ule wa kwanza alikuwa anaitwa Esau mwenye alitokelezea. Akashika miguu yake. Wewe tumia. Mimi ndio nilifaa nitoke wa kwanza. Kwa nini? Kwa nini unanitangulia kutoka? Eh? So his name was called Jacob. Isaac was 60 years old when she bore them. Wakati aliwazaa alikuwa 60 years old. Ndiye alizaa watoto. Unaona kucheleweshewa majira. Unazaa ukiwa 60. Wakati watu wametulia wanakula mali za watoto, wewe ndio unakimbizana na Pampers kwa duka. Unatembea hivi. Pampa ni pesa ngapi? Eh? Pampa ni pesa ngapi? Na watu wamemaliza kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Kucheleweshewa majira. Verse 27, the Bible says what? Nataka muone roho. Ndio ujue waombange kila wakati Mungu akupatie uwezo ya kuoverturn things. Eh? Mungu akupe uwezo wakati unaona vitu haziendi sawa kwa maisha yako. Unaamka saa 6, unaamka saa 9, unaanza kuzioverturn, unaanza kuzioverturn, unaanza kuzigeuza. Hizo habari zao mbaya unageuza inakuwa habari nzuri. Maandiko yanasema so the boys grew, wakakua, and Esau was skillful hunter. Esau was skillful hunter, a man of the field, but Jacob was a mild man, dwelling in tents. Mnyonge, dwelling in tents. 20. 28. And Isaac loved Esau. Obvious, baba lazima atapenda mtoto. Kapenda Esau because he ate of his game. But Rebecca loved Jacob. Rebecca naye akapenda Yakobo. Twende. Jacob cooked a stew. And Esau came in from the field and he was weary. Esau kiwa amechoka. And Esau said to Jacob, please feed me with that same red stew. Esau akamwambia Yakobo, nipe, hata mimi nataka kula hiyo supu. Hiyo supu yako, I want to take it. For I am weary. Therefore his name was called Edom. Mateso. Twende. But Jacob said, sell me your birthright. Imagine huyu mtoto anaambia ule mkubwa, sell me your birthright. Eh? Sell me your birthright. Na ni kadogo. Anaambia mkubwa, sell me your birthright. Sell me your birthright. As of this day, twende. As of this day. And Esau said, look, I am about to die. So what is this birthright to me? Akauza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakutangazia leo hii. Nakutangazia leo hii. Hautakuwa mdogo. Utakuwa mkubwa. Na ukikuwa mkubwa hautatumikia mdogo kwa jina la Yesu Kristo. Ni mdogo atakutumikia kwa jina la Yesu Kristo. Hey, pokea nguvu ya kuoverturn things. Usizaliwe, usishikwe miguu kama Esau. Bwana asifiwe. Yakobo asikushike miguu. Kataa kushikwa miguu. Kataa kuzuiliwa baraka. Kataa kukomandiwa na wadogo. Kataa kunyanyaswa.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo ifanyike ni wakati utaamua kugeuza mambo, kugeuza habari yao, ndio hayo yote yatatendeka kwa maisha yako. Your problems ilianza wakati unazaliwa. Mashida yako ilianza, mashida za Esau ilianza wakati alikuwa kwa tumbo ya mamake. Ni kama Yakobo alikuwa anamgonga ngumi huko, ndio maana mama alikuwa anasikia vibaya. Kama Yakobo alikuwa anamdushinyau huko ndani. Poof, poof, poof. Wakati hata Esau anatoka akashikwa mguu na Yakobo. Wewe mbona unatoka? Imagine wametoka wamekuwa kwa kubwa, Yakobo anasema sell for me your birthright. Sema nimekataa. Sema nimekataa kuwa Esau. Sema nimekataa kuwa Esau. Mimi nakuwa Yakobo kwa jina la Yesu Kristo. Sema nimekataa kuwa Esau in the name of Jesus Christ. Job 34:25. When we are talking about overturn, we are talking about resisting. Resisting. Inasema namna gani? Ayubu anasema aje? 34:25. Eh? Nipatie hiyo Bible. 34:25. Ndio maana waambianga mnunue Bible. Na msikii. Kwani uliosha Bible na maji? Damu ya Yesu. Damu. Online people hamjapata? Ati haiko. Sasa umeona, ndio maana waambianga mkuwe na Bible. Siwe yako iko? Haiko? Aya, kwani nyinyi mnatumia Bible gani? Simi yangu ndio hii. Job 34. Eh? Ah, si John, Job. Job. Ama wale wamesikiaje? Eh? Job. Nimesema Job 34:25. Haiko bado online. Haiko. Nunueni Bible. Tunaona sasa kuzuri kuwa na Bible. Usitrust Bible ya si kwako iko kwa simu yako. Yako Job iko kwa simu 34:25 iko kwa simu. Hauna Bible kwa simu? Haya, uko na nini? App ya Sopopera. Inasema namna hii. Sasa mimi ndio nasoma mimi mwenyewe. Hamna ma Bibles. Inasema hivi 25. Inasema thus knowing their works, he overturns them in the night and they are crushed. They are crushed. They overturn them. Thus knowing their works, he overturned them in the night and they are crushed. Akazigeuza usiku. Bwana asifiwe. Akazigeuza wakati gani? Akazigeuza usiku. Ndio maana naambianga watu usilale usiku. Usilale. Usije ukalala usiku. Usije ukalala. Zi overturn, amka saa 6. Kisha anza kuzigeuza. Anza kugeuza. Yako iko na Kiswahili kwa simu? Imefika? Inasema aje? Soma na mic. 34:25. Soma na mic kwa Kiswahili.
Kwa Ayubu 34. Inasema, kwa sababu hiyo yeye huyatafiti matendo yao, naye huwapindia usiku wakaangamia.
Akawageuzia usiku
Wakaangamia.
Sasa wewe acha kulala, amka usiku. Mungu anasema alienda, Mungu akageuza mambo, ikageuzwa.
Unaona mchawi anageuzanga mambo yako usiku. Saa hiyo wewe unafanya hivi na huku inapumua. Si na huku inangorota. Na saa hiyo mchawi naye anageuza baraka yako hivi. Kwa wewe umeamka, wacha nilale, nitaamka saa 12 niende kazi. Si unalala unaanza fi, alafu mchawi anakuja, utaenda na utapata kazi. Wewe umeamka, umeoga, umepiga pasi, umepiga perfume, unatokelezea, hakuna kazi. Iligeuzwa usiku. Iligeuzwa usiku. Wewe hapo umekaa msichana, umejipodoa, umeweka undercoat, umepiga sandpaper. Umepiga sandpaper kwa uso, umepiga undercoat, umepiga tena sandpaper, ukapaka rangi, ukapaka na silk, ukaanza kushine, ukatokelezea, naenda kutembelea boyfriend. Ukafika kwa boyfriend, umepata boyfriend ndio sasa amehug wake. Vitu ziligeuzwa usiku, vindu vichenjanga. Bwana asifiwe.
Amen.
Vitu vichenjanga. Ndio unakuta boyfriend amehagiana hivi. Unapata mzee sasa kwa nyumba yako ndio sasa ametengeneza kasarani. Wewe ulisema my husband, my husband, hawezi. Ndio sasa kwako ndiye ametengeneza kasarani. Kwa sababu gani? Vitu ziligeuzwa usiku. Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Sema kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kile walinigeuzia hata mimi nageuza.
Kile walinigeuza. Hata mimi nageuza.
Sema kile walinigeuzia hata mimi nageuza.
Kile walinigeuza. Hata mimi nageuza.
Waligeuza wakaninyang'anya mzee, mimi nageuza, napokea mzee wangu kwa jina la Yesu.
Mimi nageuza. Napokea mzee wangu kwa jina la Yesu.
Waligeuza wakaninyang'anya biashara, mimi nageuza, napokea biashara yangu kwa jina la Yesu.
Waligeuza.
Napokea biashara, napokea baraka, napokea uponyaji. Walichukua afya yangu wakanipatia magonjwa. Leo hii I overturn. Leo hii overturn. I overturn and I overthrow. I overturn and I overthrow. I overturn and I overthrow. Ninageuza, ninageuza. I overturn every evil word in my life.
Yes.
I overturn every the word of shame in my life.
Yes. Yes. Yes.
Any plan of the evil, I overturn in the name of Jesus.
Oh, yes. Oh, yes. Yes.
Mipango yao ninageuza, mipango yao ninasambaratisha, mawazo yao ninasambaratisha kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Oh, yes.
Wamekaa wakapanga, mimi napangua, mimi napangua mipango yao, mimi napangua kwa jina la Yesu.
Oh, yes.
Natangaza hawataniweza, hawataninasa kwa jina la Yesu Kristo.
Oh, yes.
You overturn and you overthrow.
Oh, yes.
Unaamuka usiku unaanza kuomba, sio kuomba kama Slay Queen. Thank you Jesus, thank you Jesus. Kwenda na thank you Jesus yako. Somebody that overturn things ni mtu ambaye anaomba na nguvu. Bwana asifiwe. Unaomba na unasikia hata vile unaongea, huwezi uka overturn anything wewe. Hawezi. Aje, na nguvu. Nikaa kana kwamba umekaa njaa the whole year. For you to receive the power to overturn things, hata ugali unafaa uweke kando. Hata ugali unafaa uweke kando. Ndio roho yako, tesa mwili, ule mtu wa ndani akuwe na nguvu. Utakuwa unaongea, naangalia hivi, sema hii nimekataa, nimegeuza. Watu wanaongea kukuhusu, wanaongea kukuhusu, wewe unaamka usiku saa 6, saa 6 wanangorota. Maneno yenyu navuta kwa anga. Navuta hayo maneno kwa anga. Navuta kwa anga. You change things. Wamekupangia utakufa, utahangaika. Unaamka usiku na wataja kwa majina, wewe umenipangia kifo, sitakufa, badala mimi nikufe, wewe ndio ukufe kwa jina la Yesu. You overturn things in the spirit. Bwana asifiwe. Huyo mganga wako anakusumbua. Huyo mtu anakujanga kwako anajipendekeza ya kwamba ni mzuri, alafu wakati umuoni nyuma ya kate anaenda anafanya uganga na uchawi, anakutupia vitu. Wewe muangalie tu, lakini ikifika usiku anza kumprojecta, piga yeye Picha, mlete kwa mawazo, ita yeye majina, anza kumwambia nilikuona kitambo, lakini najua mipango yako, hautaweza.
Oh yes.
Kama una mipango mabaya naigeuza kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Ukiniona toroka, ukiniona changanyikiwa, nimeoverturn. Wakristo lazima ukuwe na nguvu. Bwana asifiwe.
Amina.
Christians, kuweni na nguvu. Speak things that helps you. Don't speak things that destroys you. Shida mnaongeanga tu vitu zenye zinawamaliza. Pastor hakwenda kwake. Uliona? Hata mimi niliona. Alilala church. Inakuhusu? Mimi kulala kwangu church inakuhusu? Wewe si ulale na mzee wako huko. Mngorote pamoja, ngoro ngoro. Ongea vitu zinaweza zikakusaidia. Maana wakati unaongea mabaya, huyo mtu akiamka aanze kuoverturn vitu kwa usiku, wewe ndio utaumia. Bwana asifiwe. Wengi wenyu hapa mlikuwa na baraka lakini iliondoka ni kwa sababu of the words yenye mnaongea. Because mimi silali, mimi huamka. Kwanza sasa hivi nimebadilisha maombi yangu. Sasa hivi nitakuwa naomba saa 6, naomba saa 9, naomba saa 6 mchana, naomba saa 9 mchana, naomba saa 6 usiku, naomba saa 9 usiku, naomba saa 6 mchana, naomba saa 9 mchana. Utajua ujui. Utajua ole wako. Takufinya. Sema na wakamata. Hebu wafinye hivi. Wafinye kwa makucha yako. Wafinye. Waambie finyika. Pasuka.
Pasuka.
Pa, pa. Osha mkono wasikuchafue na damu. Maana umewafinya. Sema kufa gari, kufa dereva.
Kufa.
Unafanya vitu na acha nisiwafunze uchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Are you following?
Yes.
Genesis 27:40. Hiyo pia iko 27:40. Maandiko inasema hivi. 27:40 inasema, by your sword you shall live. By your sword you shall live, and you shall serve your brother. And it shall come to pass when you become restless that you shall break his yoke from your neck. You shall break his yoke from your neck. Kuna watu wamefungwa, vunja hiyo nila. Bwana asifiwe. Kuna watu wamekamatwa na nini? Na nila. Vunja hiyo nila, vunja. Break that yoke. Break that yoke. Hautavunjiwa na mtu, ni wewe utajivunjia.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ni wewe utajivunjia.
Yes.
Paul, kwako wanaoa wangapi? Kwenyu mnaoa wangapi? Mzae alioa wangapi? Mmoja. Kama kuna kitu inakusumbua kwenyu, vunja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilikuwa naongea na mama mwingine from Jamaica. Ako na kanisa kubwa sana. Kanisa inabebanga 2000 people. Na ako na kanisa US, ako na kanisa UK, ako na kanisa China, ni Kenya ana, Nigeria pia ako na kanisa. Nilikuwa namuongelesha, ananiambia, man of God, kindly pray for me. Nikamwambia, what is the problem? Ati my marriage, niko na shida kwa ndoa yangu. Nikamuuliza, what happened? Pastor, you just pray, my marriage is not okay. Even now as I'm speaking, my sister, my younger sister, saa hii wameachana na bwana yake. My brother, brother yangu aliachana mke wake the last year. Mimi nikasema, okay, hata usiniambie mwingine. Nikamuuliza, can you tell me about your mother? Bwana asifiwe. Can you tell me about your mother? Kaambia, oh, we are four in our family. We are four in our family. Lakini everyone ako na baba yake. So hapo kuna kitu kingine tena unataka kuambiwa? Kuna kitu kingine unataka kuambiwa? Kila wako wanne, lakini kila mtu na baba Sasa wewe ndoa inasumbuka, kuna kitu kingine unataka kuambiwa?
Baba yake. Sasa pata answer tayari.
So vunja hiyo nila. Nikamwambia, mimi mwenye unaongea naye, baba yangu, hey, baba yangu
Moto wa kuotea mbali.
Alikuwa cheki. My father, kuna mtu alikuwa anaitwanga nani?
Huyu Mluya alikuwa anaitwa aje?
Akuku Denja.
Akukudenja. Ni Mjaluo, si Mluya, ni Mjaluo.
Mjaluo ya.
Ni Mluya?
Ni Mjaluo.
Akukudenja. Eh? Alikuwa na wake wangapi? 700 ama ngapi?
Alikuwa wengi sana.
Alikuwa kama Solomon.
Yeah.
700. Ile siku alikuwa Akukudenja, unajua anatoka area za kwetu. Ile siku alikuwa anazaliwa, hey, boma ilijaa na watoto, wacha hata neighbors, watoto. Kila mtu ni baba yangu, kila mtu ni baba yangu. Yaani huyo mtu angekaa maybe 2 years kama hajatembelea bibi ule mwingine.
Yes.
Leo alale hapa, na huyu mtu si alikuwa anasikia mzuri aje.
Mpaka akafungua shule yake.
Leo ako hapa, leo ako hapa, leo ako hapa.
Yes.
After 2 years ndio tena anaanza. Hey, mfalme. Mpaka shule ikafunguliwa ya Kukudenja.
Yes.
Sasa wewe ambao umezaliwa kwa hiyo familia, kama hautavunja hiyo nila, mtoto wa nyoka ni
Ni nyoka itakufuata.
Takuuma. Usiona ati haini mtoto wa nyoka yezi niuma, acha nishike. Takung'ata. Ka. Bwana asifiwe.
Amina.
Break that yoke from your neck. Imekukamata hivi.
Kwa upanga wako wewe utaishi.
Imekukamata hivi.
Yes.
Mama yako alikuwa arrogant, ndio maana hata wewe ni arrogant kwa mzee wako. Mama yako ni wale walikuwa wanasema my life my choice, my dress my choice. Ni sawa, your dress your choice. Wewe vaa tu fupi hivyo, kaa tu vile unataka kukaa kwa hii nyumba. Ile siku mtoto wako atakuibisha mbele ya wageni wako, na ukimkataza atakwambia mam, si hata wewe unavaanga hivyo. Utadu? Utajificha chini ya kitanda? Break that
Yoke.
yoke. Hiyo iko kwa shingo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jeremiah 1:10. Masaa imeisha. Jeremiah 1:10. Hata nilishaombea watu. Mimi nikumaliza tu kuhubiri na kwenda. Si nilishawaombea, kuna kitu kingine mnataka? Jeremiah 1:10. The Bible says what? See, I have this day set you over the nation and over the kingdom, to root out and to pull down, to destroy and to throw down, to build and to plant.
And over the kingdom.
See, I have this day. Na kuambia uko na siku ya kuvunja, ya kuvunja na ya kutupatupa zile vitu aliyekupandia. Uko na uwezo ya kuzing'oa, uko na uwezo ya kuzikatakata, uko na uwezo ya kuzipinga.
Yes.
Yale mambo mabaya wameongea juu yako, you have the power, you have the full day to destroy their work, to destroy their evil work, to break them.
Yes. Yes. Yes.
You have that full day, and I pray for you. May the Lord give you that power. May the Lord give you power to break every wickedness in your life, to destroy every wickedness in the mighty name of Jesus.
Yes. Yes.
Any wickedness upon your life, I say back to the sender. I say back to the sender. Watakuwekea madawa, hizo dawa ndio zitawageuza vipofu. Watakuwekea mitego, hizo dawa ndio itawamaliza kwa jina la Yesu Kristo. Because God has a good day for you to overturn, to overthrow, and to pull down, and to destroy, and to throw down, and to build, and to plant.
Oh yes. Yes. Oh yes.
You have that day. I pray for you, may you receive it. Receive that power.
Yes.
Receive that power.
Yes.
Receive that power in the name of Jesus. Sema napokea nguvu. Sema napokea nguvu. Sema napokea nguvu.
Napokea nguvu.
Nguvu ya kukataa.
Napokea nguvu.
Nguvu ya kukataa.
Napokea nguvu.
Sema napokea nguvu.
Napokea nguvu.
Nguvu ya kukataa uchawi.
Napokea nguvu.
Nguvu ya kukataa mahangaiko.
Napokea nguvu.
Nguvu ya kung'oa.
Napokea nguvu.
Sema napokea nguvu.
Napokea nguvu.
Hata nguvu ya kupanda ninapokea leo kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea nguvu. Napokea nguvu. Amen.
Receive the power.
Amen.
Receive the power.
Yes.
Hello.
Yes.
Uko ama umesafiri? Uko ama umesafiri?
Nipo.
Overturn. Saa zingine ukiomba, ukiamka usiku. Eh? Mama, ukiamka usiku saa 6.
Yes.
Wacha niwafunze tu. Vaa dress, vaa dera. Kisha vaa. Omba, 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 omba like 20 minutes na hasira. Raba, ba, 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 ba. Sema, natoa kila nguo ya uchawi kwa mwili wangu. Unaitoa.
Tupa huko. You overthrow them. Bwana asifiwe. Saa zingine chukua hata picha ya mzee wako, weka hivi. Sema kuanzia leo, weka upside down. Weka hivi. Kuanzia leo makatoska, utaongea, utasikia, utafanya, utafanya, nageuza. Walikugeuza upside down, mimi nakugeuza vizuri. Leo hii una function, leo hii unafanya kazi vile inafaa.
Yes. Yes.
Unaamka usiku saa 6 unaongea. Wewe unakaanga tu, akia ananioneanga. Yeah, we kwenda ndiye nako.
Niki.
Wewe ukinyang'anywa we ni mnyonge. Sema nimekataa kunyang'anywa.
Nimekataa kunyang'anywa.
Ukinyang'anywa we ni wewe ni mnyonge.
Mimi ni mnyonge.
Funga hiyo kitu kabisa. Sema akienda huko saa 12, akirudi huku saa 6. Ongea usiku. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema akienda huko saa 12, akirudi huku saa 6 on dot, bila hata miti kutingika hivi.
Saa 6.
Ati inatafuta kuenda saa 5, ati irudi saa 4. Kataa, ibaki kwa saa 6. Lakini akienda huko saa 12 na nusu,
Inakataa.
unaongea, you overturn things. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu nilimuoverturnia akaitwa mchawi. Yeye akaniambia, "Hey, pastor, anaendanga huko anafanya hivi hivi na hivi." Nikasema sawa. Akaenda huko ikakuwa saa 12. Ikakuwa saa 12. Mpaka to make it worse, mtu akiamua ameamua. To make it worse, mahali anaendanga huko, akaamua kuibeba akuje aifanyie hapa. Wewe ukiona. Ndio at least isikuwe saa 12, ikuwe saa 6. Bado akajaribu, haikufanya, iko saa 12. Akaacha huyu akaenda, akajaribu na yeye saa 6
On dot.
on dot. Saa 6, mind your own business. Bwana asifiwe.
Amina.
Mind your own business.
On business.
Saa 6. You overturn. Unasikia girlfriend? Overturn. Ati yo ameshakuweka kwa, unajua sasa uko kwa stage. Unangojea kuingia kwa gari. Unajua hiyo? Sasa zile amekuwekesha hapo kwa stage, baada ameona ati TX inapita, nataka apite na aende kwanza TX kwanza. Overturn things. Umeshika?
Uza.
Umesikia Paul? Overturn them. Wakati unaona oh, bwana nataka akikuja kwako anavaa dira. Lakini akienda kutembelea bestie anavaa hapa.
Miniskirt.
Turn things, overturn things. Umesikia? Overturn things. Umesikia Monica? Wewe hata ndio unakubali vitu zingine zi happen. Sharon, ongea na hao watu. Amka saa 6, amka saa 9. Nunua vest na boxer, tandika kwa kitanda. Sema Bwana, nimepumzika kwa kifua cha mume wangu. Huwa lalia hiyo vest na boxer hapo umetandika kwa kitanda. Overturn things. Siku moja nilipost kitu kama hiyo kwa online. Hey, watu waliongea online. Hiyo ndio post yangu ilitrend, ilifika 4000 kwa TikTok na haijawahi fika. Niliweka post kama hiyo, msichana amenunua trouser, katandika kwa kitanda na t-shirt na kaweka na kofia, kisha akalala hapo kando. Mimi nikachukua hiyo picture nikaipost online, nikasema if you are praying for a husband material, do these things. Fanya kama huyu, utaona bwanako atakutafuta after 2 days. No, you are a witch. Sijui nini nini. Watu wakaongea online, how can you do that? Oh, usifanye. Lakini usiseme unasikia baridi. Sawa? Ukisikia baridi, funga masikio. Ukisikia baridi, funga masikio. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sikia ile kitu inataka ile kitu, we assume. Kunywa maji baridi.
Maji baridi.
Kunywa maji baridi mingi, 5 liters. Weka hivi. Ndio itulie, pressure itulie. Ama ukisikia baada izidi, one day nikaenda kutembelea my wife hospital. Akienda kuzaa Angel firstborn. Nilicheka, ushaicheka na unalia. Ushaicheka unalia. Amevalishiwa hiyo nguo ya green. Imemuma, imemuma, imemuma. Anazunguka tu hivi. Hey, mimi naangalia.
Nacheka na ninalia na mhurumia. Alafu to make it worse akaniambia, imagine niliumwa mpaka kuna kaspa drum wanaekanga maji baridi. Nikaenda nikajiingiza kubulu. Akaenda akapanda akaingia kwa sababu ya uchungu imezidi. Uchungu ni mingi. So pia wewe ukisikia hivyo jiingize kwa maji. Sawa, itulie. Itulie. Jiingize tu. Kama wangapi wako na spa drum kwa nyumba? Uko na spa drum kwa nyumba? Fungua tu hiyo. Krr, krr. Ikikushinda ambia mzee nifungulie hiki kitu tafadhali, fungua. Fungua haraka haraka, fungua. Haya, enda uniletee maji ya kunywa. Wakati ameenda huko, panda, jiingize kupufu. Kaa huko. Bwana asifiwe. So kuna vitu unaweza ukacheka wakati watu wanalia. Nilicheka my wife na anaumia. Mimi namcheka. Kulingana na hatuna kisanga iko. Unajua mtoto wa kwanza vile anaumanga. Wangapi waliumwa wa kwanza? Najua wa pili unajuanga tactics. Nitaenda hivi, nitaenda hivi. Ama ni the same. Lakini ni familia, unajua itaniuma mpaka hapa. Lakini yeye hajui hiyo ni ya kwanza. Inampeleka kumpeleka. Wewe ushazaa? Sister, ushaizaa? Ah, wewe umezoea uchungu. Wewe bado utajua ujui. Hebu uliza Cecilia ama uliza sister yako. Utajua ujui? Utajua ujui. Mtajua mjui. Bwana asifiwe.
Amen.
31:28. 31:28 Jeremiah. Hiyo pia hakuna.
Maandiko inasema Jeremiah 31 verse 38.
31:28.
31.
31:28.
31:28 inasema, tena itakuwa kwa kadiri nilivyowaangalia ili kung'oa na kubomoa na kuangusha na kuangamiza na kutesha. Kwa kadiri ya hiyo hiyo nitawaangalia ili kujenga na kupanda, asema Bwana.
Tena itakuwa kwa kadiri ya kuvunja na kubomoa.
Kadiri Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tena kwa kadiri hiyo asema Bwana. Sema napokea uwezo wa kuvunja, wa kumaliza, wa kudestroy.
Napokea uwezo wa kuvunja, wa kumaliza, Wa kudestroy.
Kwa jina la Yesu.
In the mighty Overturn.
I overturn. Hebu chukua dakika 2, overturn zile maroho zinakusumbua. Anza kuzigeuza. Sema nageuza magonjwa. Sema nageuza hiyo roho ya kukosa, hiyo roho ya kukataliwa, hiyo roho ya uchawi nageuza kwa jina la Yesu. I overturn, I overturn, I overthrow, I overturn, I overturn. Nageuza mawazo yako. Hata kama ni huyo mzee wako anakusumbua, geuza mawazo yake. Geuza kwa jina la Yesu. Overturn and overthrow, overturn and overthrow in the name of Jesus. How to overturn and overthrow. Number 1, be a prayerful warrior. Be a prayerful. Hakunanga shortcut hapo. Be a prayerful warrior. Be a prayerful. Amka saa 6, omba. Omba, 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 omba. Be a prayerful warrior. Pray as if you will not pray tomorrow.
Yes.
Be a prayerful warrior. Number 2, be a sacrificer. Sacrifices turn things around. Bwana asifiwe.
Amina.
Do you know kuna mtu ambaye alienda akatoa sacrifice kwa madhabahu ya giza ili wewe uhangaike? Unajua hiyo?
Yes.
Kuna mtu alienda akachinja kondoo, Mrs. Pastor,
Akachinja
ili wewe uishe. So be a sacrificer, sacrifice things. Hata unaona hawa watu wako na magari makubwa kubwa, wengine si wote, wengine hawa watu wamejenga manyumba makubwa kubwa, walitoa sacrifice ndio wa maintain utajiri, wakageuza umasikini kakuwa utajiri. So hata wewe unaweza ukageuza maisha yako by sacrifice. Bwana asifiwe. Unaenda tu mahali. Sacrifice, what is sacrifice? Sacrifice is something that is paining you. Sacrifice sio kitu ya kutoa katikati ya zingine. I know. Sacrifice. It is something that pains somebody. Bwana asifiwe.
Amina.
It pains Abraham kupatiana mtoto wake Isaac. Ilikuwa inamuuma sana, lakini hakuwa na option. Bwana asifiwe.
Amina.
Painful, something that pains you. Na kuuma. Unaenda unaichukua, unaiweka hapo. Sacrifice is not offering. Sacrifice is not tithe. Sacrifice is not love offering and whatever. Sacrifice is sacrifice. You choose even to give all of your house. What is troubling you? Sacrifice over it. Maana hiyo kitu inakusumbua, sacrifice. Enda tafuta sacrifice. Achilia kwa madhabahu. You will see what will happen. Sacrifice over it. The same woman wa Jamaica akaniambia, man of God, pray. Nataka mtoto wangu ashinde, anani player wa tennis. Tennis table ile T T. Mbia pray, nataka kuwe top 1. Akatuma kitu. Nikamwambia it is done. Mtoto wake alikuwa anacelebratiwa hivi. You overturn things. Kaniambia firstborn wake Karim anataka kudivorce bibi yake. Karim ameingia kwa pombe. Papers ishaletwa za divorce. Nikamwambia just overturn them. Sacrifice things. Akasacrifice. Karim hakudivorce bibi yake. Wakaenda kotini kudivorce, judge akakataa kusoma hiyo kesi. Kataa, hiyo wewe endeni mkae. Ni nini sioni kenye kinafanya muachane, endeni mkae. Do you know ukienda mbele ya judge lazima ukuwe na kitu, something that will make judge sema yenyewe mseparate. Bwana asifiwe.
Amen.
Kaambia endeleeni na kuishi.
Yes.
Hiyo roho bado ikuacha Karim. Ikaenda ikagonga Karim na gari kwa barabara. Pa! Inataka kumaliza. Nikamuuliza, kifo nani kwenyu ako na roho ya kifo? Akaniambia my father died in accident. Kaambia ndio maana your firstborn anataka kufa kama baba yake. Hiyo roho ikamgonga karibu imuue. Ikabidi sasa achukue kijana yake akae naye kwa nyumba. Bwana asifiwe. There are things before they destroy you, destroy them. Eh? Ukiona mtu amekaa hivi anazungusha mawe anataka kugonga nayo, wacha tu azungushe. Okota mbio mawe, gonga yeye, pa! Aanguke huko, mwambie we, mimi sio mtu wa kucheza naye. Bwana asifiwe. Destroy them before they destroy you.
Something.
Destroy them before they destroy you. Destroy them before they destroy you. Mama mwingine anaitwa Charity from UK. Akaniambia my husband left me. Nikamwambia for how many years? Akaniambia for now 6 months. Anakataa kurudi. Akachukua, unajua huko UK, huko America, nyumba ikiwa nyumba unaishi ikiwa na shida ni unakuja insurance, watu wa insurance, unalipa insurance monthly. Huko wanalipa tax mingi, unalipa insurance hiyo nyumba unaishi, unalipia insurance. Ndio wakati nyumba utataka kurenovate, insurance ndio itakupatia pesa ya kurenovate. So ilifika wakati nyumba maji imeingia. I think nyumba yake hiyo home yake ni mahali kuna Thidhia. Do you know Thidhia?
Yes.
Eh?
Chemi chemi ya maji.
Chemchemi ya maji.
Ya maji.
So mvua ikanyesha, maji ikaingia kwa nyumba, ikaharibu nyumba. So obvious analipanga insurance. Insurance ikatuma pesa kwa bwana yake na bwana yake alimwacha. Katuma 20,000 US dollar. 20,000 US dollar, that is 2.2 million.
Osh.
Kurepair nyumba. Bwana naye walia kakuja, man of God. Insurance wanataka kutusue, wanataka kutupeleka kwa court, hatujalipia nyumba na walitupatia pesa. What can I do, man of God? Nikamwambia taja jina ya bwana wako. Mliona picha nyingine ya mwanaume fulani niliprint hapa nikaweka kwa madhabahu. Kuna picha ya mwanaume fulani hapa. Nikamwambia send me photo. Mahali yako hiyo pesa akutumie na asichelewe. Sacrifice. Akatuma sacrifice. Bwana alituma pesa yote, yote akubaki mpaka akaongeza na ya withdraw. Bwana asifiwe.
Amen.
Akaongeza na ya withdraw. Usijoke na sacrifice. Never ever joke with sacrifice.
Alituma yote akaongeza na ya withdraw. Bwana akarudi akapologize, my wife, I love you so much, I will never leave you. Sema sacrifice.
Sacrifice.
Overturn things.
Overturn things.
So be a prayer warrior and be a sacrificer. You will see things changing in your life. Paulo, wewe hapo unakaa hapo wamekuzoea. Maybe washazoea tactics zako. Sacrifice will take you further. Wewe hata huwezi ukaenda. Bwana asifiwe. Kwa nini watu wamekosekana hapo? Watu wameenda wapi? Eh? Wapi Cynthia? Wapi Sharon? Na hao wengine wako wapi? Oh, wamechoka na wapigia kelele. Wanawapigia kelele. Acha niongee pole pole. Bwana Yesu anenyi. Bwana awe nanyi kila siku na kila wakati. Bwana awe nanyi. Sitawapigia kelele tena. Tunaenda mbinguni. Sasa kwa mtu anao nying Wuon gi Wuoyi gi Chuny Matakatifu.
Omba. Chuny Matakatifu. Amen.
Lemo mar chiemo,
Wuonwa ma e polo,
nyingi mondo mi duong', lochni obi, otimre kaka e piny kaka timre e polo.
lochni mondo obi, dwaroni mondo e polo.
Imiwa tinende chiembwa ma iwenwa richowa kaka iwen joma otimonwa marach, ka tempting nikech loch gi, yani Baba yetu aliye juu mbinguni.
Chiemo ma pile pile, richowa kaka iwene joma otimo marach,
Hiyo ndio tunasema Baba yetu. Si nawapigia kelele, soja tuende pole pole. Baba yetu aliye juu mbinguni,
jina lako litukuzwe.
twende sasa. Hata hiyo mjui. Haya, our father, nyinyi wazungu, our father. Sasa hapo Amen. Ng'wono mar Nyasaye obed kodu.
In bende obed
Sema ndalo duto, siku zote, neema ya Mungu iwe nanyi. Sema siku zote.
siku zote.
Amen. Simama kwa miguu yako. Sitawapigia kelele tena, ndio msitoroke ibada. Si hivyo ndio mnataka kuhubiriwa. Mwende kwa Catholic, mtahubiriwa pole pole na starehe. Ukikula bigijia na unahubiri na unahubiriwa na padri. Bwana asifiwe. So know how to overturn things. Know how to overturn things, and your life will never be turning things